Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome kitabu kile cha waraka wa pili wa Wakorintho sura ile ya 7 na mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Bwana. Tazama, Paulo akawa anazungumza, anasema kwa kuwa tuna ahadi hizo, kwa kuwa Mungu ametuahidi mema mbele zetu, kwa kuwa Mungu ameahidi tutaurithi uzima wa milele. Biblia inatuambia tujitakase nafsi zetu, tujitakase nafsi zetu, tujitakase mili zetu, tujitakase roho zetu, tuache dhambi huku tukitimiza utakatifu wote katika kumcha Bwana. Ndugu yangu, ni kushauri wewe ambaye unaenda kanisani huku ukitenda dhambi, wewe ambaye unaenda kanisani huku unatenda dhambi, wewe ambaye unaimba unahubiri huku ukitenda dhambi, nikwambie ushauri wa bure, acha dhambi. Muda huu sio wa kutenda dhambi. Jitakase, jisafishe, ukatende yaliyo mema machoni pa Bwana. Nikwambie, kuimba sio sababu ya wewe kuurithi uzima milele, bali sababu ya bure ni kutenda yaliyo mema machoni pa Bwana. Tenda mema uende mbinguni.